Jeshi la Marekani limefungasha virago huko Niger ambapo wanajeshi hao wameondoka baada ya watawala wa kijeshi wa taifa hilo la Afrika Magharibi kuwaamuru kuondoka. Kwa muongo mmoja uliopita, wanajeshi wa Marekani wametoa mafunzo kwa vikosi vya Niger na kusaidia kukabiliana na ugaidi wa makundi ya dola la Kiislamu na Al-Qaeda katika eneo hilo. Serikali ya kijeshi ya Niger mnamo mwezi Aprili iliagiza Marekani kuondoa wanajeshi na watumishi wengine wapatao 1,000 nchini humo. Kabla ya mapinduzi, ilikuwa mshirika mkubwa wa Marekani katika vita dhidi ya uasi katika ukanda wa Sahel na kusababisha vifo vya maelfu na wengine mamilioni kukimbia makazi yao. Washington inaangazia mpango mbadala katika eneo la Afrika Magharibi, lakini mchakato huu unakwenda taratibu. Idadi ndogo ya wanajeshi waliopewa jukumu la kulinda ubalozi wa Marekani wamesalia, msemaji wa Pentagon Sabrina Singh aliwaambia waandishi wa habari. Mapema mwaka huu utawala wa kijeshi wa Niger ulihitimisha makubaliano yaliyoruhusu wanajeshi wa Marekani kufanya kazi katika nchi hiyo ya Afrika ya Magharibi. Miezi michache baadaye, maafisa kutoka nchi zote mbili walisema katika taarifa ya pamoja kwamba wanajeshi wa Marekani watamaliza kuondoka katika eneo hilo mnamo katikati ya Septemba. Kambi ya mwisho ya kijeshi iliyosalia kwa sasa. Marekani imekabidhi kambi zake zote za kijeshi nchini Niger kwa mamlaka za mitaa mwezi uliopita, lakini takribani wanajeshi 22 wa Marekani walikuwa wamebaki Niger, hasa kwa ajili ya majukumu ya kiutawala yanayohusiana na uondoaji huo, Sai amesema. Kuondolewa kwa Niger kwa wanajeshi wa Marekani ni kufuatia mapinduzi ya mwaka uliopita. Kuna madhara makubwa kwa Washington kwa sababu inawalazimu wanajeshi kuacha kambi muhimu ambazo zilitumika kwa misheni ya kukabiliana na ugaidi huko Sahel. Hii ni kwa mujibu wa TRT Africa. Vikundi vya waasi vinafanya kazi katika eneo kubwa kusini mwa jangwa la Sahara. Mojawapo ya makundi hayo ni JNIM inayofanya kazi nchini Mali, Burkina Faso na Niger, na inatazamia kupanua hadi Benin pamoja na Togo. Wanajeshi wa Ufaransa pia waliondolewa huko Niger. Niger ilikuwa imeonekana kuwa mojawapo ya mataifa ya mwisho katika eneo hilo lenye machafuko ambayo mataifa ya magharibi yangeweza kushirikiana nayo ili kukomesha uasi unaokuwa na wanamgambo. Marekani na Ufaransa zilikuwa na wanajeshi zaidi ya 2500 katika eneo hilo hadi hivi karibuni, na pamoja na nchi nyingine za Ulaya zimewekeza mamia ya mamilioni ya dola katika usaidizi wa kijeshi na mafunzo. Katika miezi ya hivi karibuni, Niger imejiondoa kutoka kwa washirika wake wa magharibi na badala yake kugeukia Urusi kwa usalama. Mnamo Aprili, wakufunzi wa kijeshi wa Urusi walifika Niger ili kuimarisha ulinzi wa anga wa nchi hiyo. Tovuti ya Niger Air Info News imethibitisha kuondoka kwa wanajeshi hao wa mwisho kutoka Agadez. Ilisema maofisa kutoka nchi zote mbili walihudhuria hafla ya makubaliano hayo na makabidhiano ambayo ilimalizika kwa kupaa kwa ndege ya mwisho ya jeshi la Marekani. Mchakato wa kuondoa wanajeshi wa Marekani na vifaa vyao katika uwanja wa kijeshi huko Agadez umekamilika, Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilisema katika taarifa ya pamoja ya Wizara ya Ulinzi ya Niger. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu tukijadili namna ambavyo Marekani na majeshi yake hasa katika bara la Afrika yanavyoondoka kila kukicha. Na wakati huu huko Niger, Marekani imewaondosha wanajeshi wake baada ya makubaliano ya pande mbili, kwa maana uongozi wa kijeshi uliopo nchini Niger, lakini pia na jeshi la Marekani, kwamba wanapaswa kuondoka katika taifa hilo na kwamba watadhibiti wenyewe masuala mazima ya kiulinzi katika taifa lao. Nikusihi tu mtazamaji uendelee kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata taarifa hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu yanayojiri katika ulimwengu.